Naam, bwana UKUU wa Mwafrika, ni kwamba Irani ameamua kuingilia kati hiki ambacho Israeli anakifanya katika ukanda ule wa Gaza. Nakumbuka ambapo utawala huu chini ya mtaalam Benjamin Netanyahu aliposema kuwa anataka kuichukua Gaza na hii Gaza iwe basi moja kwa moja mikononi mwake. Yaani hii alidai ni kuwaepusha hawa raia wa Gaza na madhira yanayowakumba hususan kutokana na ili kundi la Hamas. Na ikumbukwe kuwa hatuko hapa, mimi siko hapa kuchambua kwa mtazamo wa kidini. Hapana, niko kuchambua migogoro inayoendelea duniani, kwa sababu kuna watu wengine wananiambia wewe ni Mkristo alafu nakaa kuisifia Irani ya Kiislamu wakati wewe ni Mkristo badala uisifie Israeli. Mimi niko naangalia migogoro inayoendelea, siwezi kusapoti mauaji yanayoendelea ya anayoyafanya utawala wa Kizayuni unayoyafanya pale Gaza. Mimi siwezi kusapoti hiyo hata kidogo, yani hiyo usiniambie mimi Mkristo. Ukumbuke hata Gaza hawa nini Hamas kutokea Gaza walipofanya kile kitendo cha kuivamia Israeli Ashkelon, unakumbuka ile 2023 tarehe 7 mwezi wa 10, nililaumu sana, nikaambia hawa wamefanya ni kitendo cha kigaidi. Kumbuka wale ni Waislamu, mimi sio Muislamu, lakini tukasema hiki kitendo walichokifanya ni kitendo cha kigaidi, na nilionya kabisa nikasema hiki kitendo kitakuja kuwagharimu sana Hamas, na sio Hamas tu, kitagharimu mpaka Wapalestina wa pale Gaza, kwa sababu tunamjua Myahudi ni mtu wa visasi. Kwa ndio maana kwa tunapochambua ni kukupa taarifa, sio kwamba nachambua hapa eti imekuwaje watu wengine wewe wanahukumu na kulaumu, oh, imekuwaje wewe ni Mkristo lakini unaanza ku... No, jamani, mimi nachambua kuhusiana na migogoro inayoendelea duniani. Kwa hiyo mambo yako namna hiyo. Sasa imebidi sasa Irani wajaribu kuingilia kati hili na kujaribu kuiuliza tena jamii ya kimataifa iko wapi wakati huu. Kwanza, pamoja na mauaji yote yaliyofanyika pale Gaza, mauaji ya wamama wasiokuwa na hatia, mauaji ya watoto wasiokuwa na hatia kama ambavyo tumekuwa tukiona picha mbalimbali, lakini wamekuwa wakiuawa pia watu wa misaada hii ya kibinadamu kutokea shirika la Umoja wa Mataifa, yani kwa sababu ujue kuna sheria zile ambazo ni sheria za kupigana vita, na sheria hizi zitakiwi ziwe manipulated na upande wowote ule. Lakini kwa bahati mbaya sana zile sheria za kupigana vita Israeli amezivunja kwa 100%. Hii hawa jeshi la Israeli limevunja kwa 100%. Sheria mojawapo, kwanza lazima uruhusu misaada ya kibinadamu wakati wa vita. Kuna wakati wa kusitisha vita ili misaada ipelekwe kwa watu wasiokuwa na hatia, lakini sheria hizo pia usiumize raia wasiokuwa na hatia, usiumize watoto, usishambulie miundombinu kama vile hospitali, kama vile shule, usishambulie makazi ya watu, nenda kashambulie mahali ambapo ndio kuna maadui au kwenye kambi za jeshi, it is okay, au kwenye kambi ambazo wale unaopigana nao ndio kambi zao wameziweka, hilo linakubalika kinini hizi sheria za kimataifa. Lakini kwa bahati mbaya sana hizi sheria zote zimevunjwa na upande mmoja ambao ni upande wa Israeli, kwa sababu unakuta mpaka watu pale kuna njaa sasa hivi, watu wanahangaika na njaa, lakini katika kuhangaika huko na njaa, lakini unakuta bado ili jeshi la Israeli linapiga watu ambao wanakimbilia msaada wa chakula, huku wakidai kuwa Hamas wamejificha ndani ya hao raia. Kwa mwisho wa siku tukasema hapana, lengo la Myahudi lilikuwa sio hilo lilolitangaza kuwa naenda kudili na Hamas nihakikishe nimewaondoa kabisa. Lengo la Myahudi lilikuwa ni kuichukua Gaza. Ndicho hicho, na sasa limetimia. Nakumbuka tulikuwa tunaongea hapa hapa, sijui watu hawatusikilizaji kwa sababu tunajua hii migogoro ya dunia inavyoenda, na tunajua the way ulimwengu unavyoenda, tunajua wanaoendesha ulimwengu ni nini kinachofuata. Ni simple kama hivyo. Ndio maana nataka huo unatusikiliza tukiwa tunaongea, kwa sababu mwanzo kabisa alisema lengo la Myahudi sio kurudisha mateka, lengo la Myahudi sio kufutilia mbali kundi la Hamas, lengo la Myahudi ni kuichukua Gaza iwe mikononi mwake, la jambo ambalo Benjamin Netanyahu amelitangaza na Serikali ya Israeli imepigia kura na tayari wako kwenye mpango wa kuichukua Gaza iwe chini ya udhibiti wa Israeli. Mwanzo kabisa tuliongea kwa sababu ya yale mauaji yalipokuwa yanaendelea pale na nini. Na sasa umeona mashirika mbalimbali yamekiri na kuwa watu kama 59,000 wameuawa, lakini hiyo ni kwa mujibu wa taarifa za haya hata hivi vyombo vya habari vya magharibi, lakini pale ni zaidi ya watu 200,000 wameuawa au wameuliwa. Kwa hiyo wamepigwa risasi, wamepigwa mabomu na njaa pia na yenyewe, maana ile wanasema adui yako muombee njaa afe. Yeye Myahudi hakuombea njaa adui, no, yeye aliamua kumnyima chakula kabisa adui, ili adui asipate chakula. Kwa hiyo ikawa iko kwa namna hiyo. Sasa hili ndilo ambalo limepelekea sasa Irani kuja kuhoji uko wapi uhalali wa Umoja wa Mataifa na mataifa mengine ambayo yanaangalia ule mgogoro unavyoendelea, na imefika mpaka mahali wamemnyamazia huyu Netanyahu, mpaka inafika mahali Netanyahu anataka kuichukua Gaza iwe chini ya udhibiti wake. Nakumbuka hapa kuna mwandishi ambaye ameuawa. Huyu alikuwa ni mwandishi wa Al Jazeera. Al Jazeera, chombo cha habari ambacho chenyewe kimekuwa hakipendelei, na hiki chombo kilifungiwa ndani ya Israeli kwa sababu walisema kinatumika vibaya. Al Jazeera, maana ni kawaida hiyo, ukiona, maana wataka waripoti habari zitakazofeva upande mmoja. Hata Ukraine kule mnajua vizuri mambo yalivyokuwa. Nakumbuka hata kuna hii nini Telegram ambayo yenyewe ilikuwa inaripoti yale ukweli unaoendelea bila kuchuja. Maana kuna vyombo vingine vimewekewa namna lazima viweze kuchuja. Umeona? Lazima viweze kuchuja. Kwa hiyo hii Al Jazeera yenyewe ikawa wanaripoti habari ambazo ni za ukweli sasa ndani ya Gaza. Na waandishi wa habari wamekuwa wako targeted na wakiwa wakiuliwa. Sasa mmoja wapo ni huyu bwana alikuwa anaitwa Anas bini nani? Anas al Sharaf, kitu kama hicho. Lakini kwenye Instagram yake aliposti ujumbe mmoja mzito sana, lakini kule alikuwa anaitwa Anas Al Jamal, kitu kama hicho. Kwa hiyo naye imegusa hisia za watu wengi sana, kwa sababu huyu ni Mpalestina, lakini ambaye alikuwa karia yake ni mwandishi wa habari na kupitia hiki chombo cha Al Jazeera, ambapo sasa wao walikuwa wamejikita ndani ya uwanja wa vita kuripoti, na hii jambo likawa limetafsiriwa sasa. Hata Amnesty wao pia wameilaumu Israeli kwa maana kuwa Israeli wanajaribu kufumba sauti za watu ili wasiongee. Na ukumbuke siku zote waziri mkuu wa Israeli amekuwa akiongea kuwa vyombo hivi vya habari kama hiyo Al Jazeera vinatumika katika propaganda, kwa sababu hiki wanachokiongea au hiki wanachokidai kuwa Israeli inafanya mauaji ndani ya Gaza, mauaji ya halaiki, sio kweli. Ndivyo ambavyo waziri mkuu wa Israeli amekuwa akiongea hivyo. Kwa amesema kimekuwa ikitumika hivyo, na ni kwa sababu pia kwenye mitandao kuna kitu kinajulikana kama algorithm. Habari ambayo inatembea sana ndio mitandao inaipushi kwa haraka iweze kwenda. Kwa ndio maana hasa hizo propaganda zinaweza kufanya kazi, kwa sababu haya yanayodaiwa au madai haya ambayo watu wanayadai kuwa serikali ya Israeli inafanya mauaji pale Gaza sio kweli. Haya ni madai ya huyu kiongozi mkuu au waziri mkuu wa Israeli Bwana Benjamin Netanyahu. Kwa hiyo haya sasa ndio yakafanya sasa Irani ianze kuhoji inakuwaje kuwaje. Na tunajua Irani amekuwa na washirika wake wa kikanda kupigana, ambayo ni makundi sasa kama hili kundi la Hamas ambalo liko pale Gaza, kulikuwa na kundi la Hezbollah kule Lebanon, lakini pia kuna kundi la Wahuthi ambalo lenyewe liko Yemen, ambalo hili kundi la Wahuthi ndo limeendelea kuishambulia sana Israeli, hususan huku Tel Aviv, maeneo ya Yafa, kwenye uwanja ule, ile airport ya Ben Gurion Airport, ambapo ndo wamekuwa wakishambulia sana, na wanasema mashambulizi haya ni kwa sababu tunataka Israeli iweze kujiondoa ndani ya Gaza, na kwa kufanya hivyo basi tutaacha na sisi kushambulia au kuishambulia Israeli. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Kwa hiyo Irani imekuja sasa. Irani anakuja hapa na sisi tuliongea hapa tukasema Irani kama kweli alikuwa na nia ya kuwasaidia Wapalestina wa Gaza, though amewasaidia sana, tofauti na Waarabu wengine.
Ambao ni wanafiki, ambao wao wako upande mwingine. Unaona mataifa kama Jordan, hebu imagine taifa kama la Jordan ni Waarabu, lakini kupitisha tu pale kwao haya maroli ya misaada ya chakula iende iwafikie Gaza, wanaichaji yale maroli. Maroli ya misaada ya kibinadamu ya chakula, yani kupita kwenye nini, kwenye ardhi hii ya Jordan inabidi yachajiwe. Yani unakaa unajiuliza, kweli huu ndio binadamu? Kweli kule kuna vita, lakini kuna raia wema kule ambao, maana tunajua kweli Hamas walichokuwa wamekifanya ile tarehe 7 mwezi wa 10 2023 kimekuja kugharimu mpaka maisha ya raia ambao hawana nini, hawana hatia, lakini ndivyo hivyo. Kwa hiyo sasa ndio maana unaona Israeli siku zote imekuwa ikilaumu Irani kwa kusapoti haya makundi ambayo ni makundi ambayo Israeli, mfano Hamas, sasa mbele ya macho ya magharibi, ya watu wa magharibi, ili ni kundi la kigaidi. Lakini je, makosa ya Hamas walioyafanya ndio yagharimu maisha ya raia wa Gaza, wa Palestina wa Gaza, ndio yagharimu watu wafe kwa kiasi wanachokufa? Kwa nini? Kwa kisingizio cha kuwa Netanyahu anasema anawawinda Hamas wako ndani ya raia. Yani inakujaje hiyo? Yani inakuja vipi ndugu zangu? Hebu hata nyinyi jaribuni kufikiria. Hebu tujaribu kufikiri wote kwa pamoja. Sasa Waarabu wasichokijua ni kuwa wakimalizana na Hamas wataanza kurudi upande wao wenyewe, hasa hasa Waarabu wanaosapoti haya mauaji yanayoendelea pale Gaza. Wasichokijua ni kuwa wazungu sio watu wa kuaminika. Mzungu si muamini. Ndio maana Putin hataki kuwachekea, maana sio wa kuaminika. Ataongea hivi leo, baadaye atabadilika na kesho atabadilika. Kwa yule aliyekuwa ambaye ni mshirika ambaye mnashirikiana naye, mwisho wa siku utashangaa mmegeukwa na mambo kadha wa kadha kama hayo. Kwa hiyo ndivyo mambo yalivyo hivyo, ndugu zangu. Asanteni sana.